Na hata leo nilishaweka ahadi hata pale mtaani nyumbani. Tena hii sio porojo mbele ya serikali, tena mwenyekiti alikuwepo ni rafiki yangu sana. Nimewaambia kabisa, niliwaambiaje kama Yanga leo akinifunga leo, basi naomba mguu wangu, mguu wa kushoto nikate.
Huu mguu wa kushoto
Mguu wangu mwenyekiti akaniambiaje, mbona unaweka ahadi ngumu? Nikamwambia hapana. Akaniambiaje, basi wewe tafuta ahadi nyingine. Akaniambiaje, mimi nitakuwekea ahadi ya kunyolewa nywele. Nikawaambia wale mtaani, wale mashabiki wa Yanga, nikamwambia kama nikifungwa mimi njooni nyumbani hapa, gongeni geti, hata nikiwa niko ndani, hata kamera nitakuona kama nitakuoneni pale nje. Kwa nitakuwa niko ndani, nitatoka hata saa 4 za usiku, nisubirieni hapa, njoo mninyoe nywele zangu.
Hebu shikilia hapo mara moja. Shemeji, hii ahadi aliyoweka amesema mwenyekiti wa serikali za mtaa amekataa, akasema asikatwe miguu. Na wewe ulisupport wakati anaweka ahadi akatwe mguu.
Ahadi.
Eh?
Yaani hiyo ni ahadi lazima atimize. Kwa hiyo akifungwa tena mimi wa kwanza.
Sasa yeye kwa mfano mimi nawaza tu katika mazingira kawaida. Wewe unataka Yanga ashinde. Yeye anataka Simba ishinde. Alafu ameweka ahadi ya mguu kuondoka katika mazingira.
Mimi siwezi kuweka ahadi kwa sababu kule tuko. Kwa kuna matokeo. Kwa hiyo siwezi kuweka ahadi kama hivyo alivyoweka yeye kwamba niache kushabikia Yanga yangu kisa kanifunga. Kwa sababu sisi tunawafunga mara nyingi na sio mara moja.
Mara tano mfululizo.
Mara tano mfululizo. Kwa hiyo sisi tunajiamini kwamba tumekuja kuchukua ushindi.
Lakini ya mguu ulimwambia acha mambo ya kusema mguu ukatwe, ulimwambia acha. Eh? Utamuuguza? Wewe shemeji kama.